وفديناه بذبح عظيم.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. وقال سبحانه وتعالى: ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. إخوة الإيمان، نمحمد الله سبحانه وتعالى، namtakia rehma na amani nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Biidhnillahi taala, katika siku kama hii tukufu tutaishi na maudhu ambaye inafungamana na Eidul Adha, Eid ya kuchinja. Tunataka biidhnillahi taala tubainishe ya kwamba Waislamu Eid inaweza kuwa ni kesho kutwa, si inaweza kuwa Eid insha Allah taala ni kesho kutwa, na insha Allah taala tunatakikana sisi Waislamu tujue ya kwamba nini wafaa kufanywa. Waislamu wako na Eid mbili kwa mwaka au Eid tatu. Eid ambayo kwamba ni kubwa ambazo zinajulikana ni mbili, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha, Eid ya Ramadhan na Eid ya Hajj. Kuna Eid ndogo ambaye kila wiki ambaye tunajua kama Aljumaa, siku ya Ijumaa, ambao Waislamu wanakutana katika masjid kwa kufanya ibada pamoja na kukusanyika. Ikhwata al-iman, leo biidhnillahi taala tutazungumzia Eid al-Adha wa al-Adhiya, Eid ambayo kwamba ni ya Hajj na vita ambazo kwamba zinafaa kufanywa ndani. Ijumaa iliyopita tumezungumzia nini Muislamu kufaa kufanya, ni nini Waislamu wanafaa kufanya katika siku kama hii 10 ya Dhulhijja. Na leo inshallah taala, kwa sababu ya kuchinja imekaribia, tunataka kuwabainishia ya kwamba unafaa kuchinja mnyama aina gani, na vile vile biidhnillahi taala tutabainisha adhkar ambayo kwamba Waislamu wafaa kuifanya na siku ngapi ambayo kwamba unafaa kuifanya. Bila kupoteza wakati, naanza na baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye inazungumzia ibada yote ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha aya moja ambayo inafungamana na al-adhiya, kisha baadhi ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya ya kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: Qul, sema Nabii Muhammad, inna salati, hakika ya sala yangu, wa nusuki, kuchinja kwangu, wa mahyaya, uhai wangu, wa mamati, na kifo changu, lillah, ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbil alamina, Mungu wa maulimwengu. Aya kama hii, ikhwatal iman, ni aya ambayo Muislamu akisoma aifanyie vitendo inamtosha.
Kuwa al-ikhlasu lillahi tabaraka wa taala, al-ikhlasu al-ibada lillahi subhanahu wa ta'ala, kuwa wewe kumpekeshea ibada Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kana kwamba umeweka wazi ya kwamba wewe sala zako ambazo unazosali, sala ambayo kwamba unaisali na wakati yeyote ambaye kwamba unachinja, si ya Eid al-Adha peke yake, bali wakati yeyote ambaye kwamba wewe unachinja, uhai wako vile unaishi, vile unatembea, vile unakaa, vile unavaa, vile unalala, kifo yako unapoondoka katika dunia hii, umesema yote ni yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, nikisali nasali kwa ajili yako, na nikichinja ya Rabbi nachinja kwa jina yako na kwa ajili yako. Nikiwa na uhai ya Rabbi, uhai wangu ni wako, mimi naishi kwa ajili yako, napumua kwa ajili yako, natamuka kwa ajili yako, nakaa kwa ajili yako, nalala kwa ajili yako. Kivipi? Ukilala unalala juu ya adhkar, unakumbuka Allah. Ukitembea unakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati unafanya ibada, unafanya ibada kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Uhai wako ni ya Mwenyezi Mungu. Vile vile kifo, watu wanachukia kifo, lakini unasema ya Rabbi, nikikufa nakufa kwa ajili yako, ya kwamba sitakutwa na mauti wakati mimi niko juu ya maasi. Ya Rabbi, ahadi hiyo, wakati ninapokufa ya Rabbi, kama nimekosea, wewe mwenyewe ni mwenye samaha, utanisamehe, lakini ya Rabbi, mimi nafanya bidii yangu yote ya kwamba sitokutwa na mauti wakati mimi niko ndani ya dhambi, wakati mimi niko ndani ya makosa, wakati mimi nafanya maovu. Ya Rabbi, sitafanya hivyo. Ya Rabbi, nang'ang'ana, nafanya bidii ya kwamba kifo inijie wakati mimi niko ndani ya sala, wakati nafanya ibada tofauti tofauti. Katika sura ya 6 aya 162 hadi 63. Nusuk maana yake ikhwatal iman huwa dhabh, ni kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sitaki nirefushe kwa sababu ya muda, sababu kuna kichinjo tofauti tofauti. Kuna kichinjo aina mingi sana. Kuna kuchinjia mashetani. Naam, kuna watu wanachinjia mashetani. Kuna mtu anaingiwa na jini ama anaingiwa na mashetani, alafu watu wake wakienda kwa watu ambao kwamba ni wachawi ama watu ambao kwamba warogi, basi wanaambia kwamba chinja kondoo ambaye kichwa yake ni white ama miguu yake ni meusi, kichwa yake nyeupe ama miguu yake ni meusi, ama kala yake ni hivi na hivi, ama enda utafute kuku ambaye kwamba ni meupe, fanya hivi na hivi. Haya yote ni mambo ambayo kwamba iko nje ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mambo ambayo inaambatana na ushirikina. Hiyo kichinjo watu wakileta kuichinja, jua ya kwamba hiyo kichinjio si ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni ya shetani. Kichinjo ambaye kwamba yakubaliwa, ambaye ni sawasawa, ni ile ambaye kwamba wewe unachinja kwa ajili ya Allah, ima unachinja kwa sherehe, ima unachinja kwa dua, unajiombea nyumbani, ima kuna duka umefungua unataka baraka, unachinja lakini kwa jina ya Allah, Bismillah, Allahu Akbar. Lazima unachinja na Bismillah, Allahu Akbar. Na ukichinja na Bismillah, Allahu Akbar, jina ya mashetani yatoka, haitokuwa ndani tena. Na kama nia yako ni kuchinjia shetani na bado sema Bismillah Allahu Akbar, hiyo Bismillah Allahu Akbar yako ni fake, sababu wewe iko ndio ushaleta wachinjia shetani.
Hii mbuzi umeleta kuchinjia shetani. Kutaja jina ya Mwenyezi Mungu kuhalalisha si kitu, bado ni haramu. Kwa hivyo kuna kichinjo ambayo kwamba aina tofauti tofauti ya kuchinjia shetani. Kuna ya sherehe, kuna ya harusi, kuna ya dua, kuna ya khitma, kuna ya nini. Hizo katika hizo kuna zenye zinakubaliwa na kuna zenye ni haramu. Hizo ni maudhu ambayo kwamba ni nyingine. Said ibn Jubair anasema ya kwamba yeye alikuwa akifanya ibada katika mwezi kama huu ambao kwamba ni tukufu, ambaye ni Dhulhijja. Miongoni ya ibada nyingi ambayo kwamba anafanya ni adhabhu, ni kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema, walikulli ummatin ja'alna mansaka, kwa kila umma tumewajalia Eid. Katika tafsiri nyingine, kila umma tumewajalia siku ya kusherehekea. Umma wa Nabii Adam, umma wa Nabii Nuh, umma wa Nabii Ibrahim, Musa, Isa alayhi wassalam, umma wote walikuwa na siku ya kusherehekea. Na wakati wanaposherehekea ama wakati wanasherehekea, basi wakati hiyo huwa walikuwa wakichinja, na wakichinja wanataja jina ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Allah, liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Wanasherehekea ili wachinje na wataje jina ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala juu ya vichinjio zao miongoni ya wanyama ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku. Hiyo ni riziki, ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu amekupa. Kama ungekuwa na pesa ungenunua na nini? Kondoo ama mbuzi au ng'ombe, utanunua na nini? La, hiyo ni riziki. Allah amekupa pesa ili ununue, unanunua uchinje ili ukule, na vile vile familia wakule na wewe, vile vile marafiki wakule na wewe, vile vile majirani wapate bahati yao kwa hiyo wanyama ambayo kwamba mnaichinja. Ama tafsiri nyingine, walikulli ummatin, tumewajalia kila umma mansakan, vichinjo ama wanyama ambao kwamba wanachinja. Nusukan hapa ni adab, ni kuchinja. Kwa lugha nyingine ama tafsiri nyingine ni idi. Zote tafsiri zinaingia. Idhan ikhwata al-iman, tuitafsiri na hii tafsiri. Walikulli ummatin, Allah anasema kila umma tumewajalia mansakan, vichinjio ama kichinjo, ili wachinje, na wakati wanapochinja liyadhkuru isma Allah, wataje jina ya Mwenyezi Mungu, ala ma razaqahum, juu ya yale ambayo kwamba wameruzukiwa na Allah, min bahimati al-an'am, miongoni ya wanyama ambayo kwamba Allah amewaruzuku. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, jueni ya kwamba fa ilahukum ilahu wahid, hakika ya Mola yenu ni Mola mmoja tu. Falahu aslimu, mnyenyekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabashiril mukhbitin, e Nabii Muhammad, wabashirie wale watu ambao kwamba wanaonyenyekea zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mupatie ibada zenu, falahu aslimu, mupatieni taa zenu, ibada zenu, vichinjo yenu, mambo yenu yote Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, ewe Nabii Muhammad, wabashiril mukhbitin, wabashirie wale ambao kwamba wako na khushu katika ibada zao, wako na unyenyekevu katika ibada zao, wanachinja mbuzi au ng'ombe, ngamia, wakisema ya Rabbi, hii wewe ndio umetupa na tunachinja kwa ajili yako, wananyenyekea. Kuna wengine wanajigamba, wanasema leo nimechinja mbuzi 10, mbuzi 20. Maybe haya yote wale walimchinjia hawajataja hata jina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama haya yote hakukuwa na nia ambayo kwamba ni nzuri nayo. Kwa hivyo ikhwatal iman, lazima tuwe na nia nzuri ya kwamba wakati tunachinja, tunachinja kwa ajili ya Allah. Ya pili ni sadaka kwa nafsi yetu, familia yetu, kwa watoto yetu, majirani yetu na marafiki. Iwe hii nyama ambayo kwamba unachinja ni sadaka. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, pesa ambayo kwamba wewe kila siku unalipa ama unapeana bill ya nyumbani kwako, na pesa ambayo kwamba unapeana sadaka, na pesa ambayo kwamba unapeana unatoa katika njia nyingine yoyote, ile bora ambaye ni sadaka kubwa ni mzuri ni ile ambayo kwamba unatoa kwa familia yako. Kwa hivyo hii nyama ambayo kwamba unachinja, jua ya kwamba ni sadaka kutoka kwako inaenda kwa familia yako, ama kutoka kwako na familia yako bado zinarudi kwenyu, sababu hii nyama nyinyi mtakula namba 1, halafu mnagawia jirani, halafu mnagawia marafiki kama zawadi. Kwa hivyo ikhwatal iman, wakati unachinja, chinja kwa nia ya kwamba hii ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya kupata thawabu yake kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, katika sura 22 aya 34. Hadithi ya kwanza inasimuliwa na hadithi ambayo tulichukua Ijumaa iliyopita na Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhaha, anasema dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume amechinja bikabshaini, kondoo mbili, amlahaini, ambao zimenona, aqranaini, ambao zina pembe miwili, kila moja ina mapembe zake. Biyadihi, Mtume amechinja na mkono wake sallallahu alayhi wasallam. Wasama, alisema bismillah kwa kuchinja. Wakabbara, akasema Allahu akbar. Kwa hivyo wakati unapochinja ama wakati unachinjiwa, mwambie wale wanachinja waseme bismillah Allahu akbar kwa hayo vichinjo ambayo kwamba wanachinja. Wadaa rijlahu ala safahihima, na akaweka miguu yake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama juu ya mapaja yake yale kondoo. Wakati ambapo mnachinja, miguu ya kondoo zinakunjwa. Naam, hadithi inasimuliwa na Bukhari na Muslim. Hadithi ya pili, Bara ibn Azib radhiyallahu anhu warda anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume akasema, man dhabaha. Wakati gani unachinja? Wakati gani Muislamu anapaswa kuchinja kwa Eid al-Adha? Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man dhabaha ba'da as-salah, atakayechinja baada ya sala ya Eid, faqad tamma nusuka, vichinjo yake imekubaliwa, vichinjo yake imekuwa sawa, vichinjo yake imepata muda na wakati mwafaka. Wa asaba sunnata almuslimina, na amepata sunna ya Waislamu, sababu sunna ya Kiislamu ni mtu kuchinja mbuzi yake au mnyama yeyote ambaye kwamba anachinja baada ya sala ya Eid. Ukichinja mbele ya sala ya Eid itakuwa ni sadaka ya kawaida, haitakuwa tena vichinjo ya adha, itakuwa ni sadaka ya kawaida tu. Lakini unarudia nyingine tena, kama umechinja kabla ya sala, lazima kama uko na nia ya kuchinja unarudia tena kuchinja nyingine. Lakini muhimu ni kuchinja baada ya sala, ndio kichinjo yako unachinja. Hadithi inasimuliwa na Bukhari na Muslim. An Ummi Salama radhiyallahu anha an anna an-nabiy, Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, anasema idha raaitum, mukiona hilala Dhilhijja, mwezi wa Dhilhijja, wa arada ahadakum an yadhahi, na mmoja yenu atake kuchinja mbuzi au kuchinja mnyama yeyote, falyumsik an sha'rihi, basi azuie nywele yake asinyoe. Kunyoa ya mwisho ilikuwa ni Thursday iliyopita, Friday ilikuwa ni siku ya kwanza ya Dhulhijja. Kwa hivyo mnapofika hii faida ni kwa wale ambao kwamba vijana saa hizi insha Allah taala maybe mwaka ujao wanataka kuchinja, wajue ya kwamba ukitaka kuchinja basi ukiona hilali Dhulhijja ama mwezi wa Dhulhijja imeingia, imekuwa ni siku ya kwanza, basi hautaguza kichwa yako, hautanyoa, yani kucha zako pia hautakata, unawachana nayo.
Naam, falyumsik, aachane nayo, an sha'rihi, nywele yake, wa adhafirihi, vile vile kucha zake. Kwa hivyo unataka kunyoa, unanyoa kabla ya mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja ikiingia siku ya kwanza, unawacha kunyoa na unawacha kukata kucha zako. Hadithi inasimuliwa na Muslim. Hadithi ya nne, Abi Buraida, naam, an Buraida radhiyallahu anhu qala, anasema kana Rasulullah, Mtume alikuwa sallallahu alayhi wasallam. Je, ikiingia siku ya Eid ndio kesho sasa, kwa mfano, unafaa kufanya nini? Hadithi inasimuliwa na Abi Buraida anasema, ama Buraida anasema radhiyallahu anhu, la yaghdu, anasema Mtume sallallahu alayhi, ikifikwa na siku ya al-Adha, Eid ya Adha, siku yake, la yaghdu yawm al-fitr, Mtume hatoki siku ya Eid al-Fitr ambaye ni Eid ya Ramadhan, hatta yaakula, mpaka akule. Kama ni Eid ya saum ama Eid ya Ramadhan, Mtume asubuhi yake aende, haendi kwa uwanja wa Eid mpaka akule. Hiyo ni Eid ya Ramadhan. Na katika Eid al-Adha, wala yaakulu, wala haali Mtume sallallahu alayhi wasallam yaum al-adha, siku ya Eid ya Adha, siku ya Eid ya kuchinja, siku ya Eid ya kuchinja, hatta yarjia, mpaka arudi kwa uwanja. Asubuhi anaenda kama amefunga, hakuna kunywa maji wala chai wala chakula wala kuonja kitu yoyote. Asubuhi unaamuka, unaoga, unapaka mafuta yako, unatengeneza nywele yako, unavaa nguo yako, unapaka kama uko na marashi, kisha unaenda uwanja wa Eid kama haujakula kitu yote. Eid ikiisha ndio utakula. Siku ya Sunday sasa ambayo kwamba inakuja, ndio unafanya hivyo biidhnillahi taala. Jumapili asubuhi hauli kitu yote. Kesho ni siku ya kufunga ambaye ni siku ya Arafat, ndio kesho. Watu wengine washafunga, washaanza kuanza siku ya kwanza, wengine wameanza kufunga siku tatu. Basi wewe inshallah taala anza kesho, siku moja unaweza funga. Kuna baadhi ya hadithi baadhi ya ulama wanaleta dalili ya hadithi ya kwamba msifunge siku ya Jumamosi. Ikhwat al-iman, hiyo hadith ni hadithi ambayo kwamba ni mufrad, imesimama peke yake, na kuna hadithi nyingi sana zingine ambazo zinaeleza wazi ya kwamba ikhwat al-iman, hii saum ni saum ambayo kwamba ni am, na hii hadithi ni khas. Hiyo siku ya Jumamosi usifunge, ama Ijumaa peke yake usifunge, ama Jumapili peke yake usifunge. Hiyo ni hadithi ambazo kwamba ni khas, ya kwamba usikusudie wewe kila wakati kufunga tu Jumamosi peke yake. Inamaanisha hivyo somo ya sunna, kuna siku zingine unafaa kufunga, lakini useme mimi kila wiki wacha nifunge tu Saturday peke yake, hiyo ndio nakataliwa. Lakini somo ambayo kwamba ni am, tuseme kama ni Ramadhani wajib, hiyo tunajua. Lakini somo ya sunna kuna sita ambayo kwamba ya Shawwal, ikiingia ndani ya Sunday itafanya aje? Na ni sita ya Shawwal, unafunga, hamna shida. Kuna kufunga kila mwezi siku tatu, kila mwezi unafunga siku tatu, na ikikuja hiyo siku ambayo ukifunga, ikikuja kwa Saturday Sunday itafanya aje? Utafunga, kwa sababu wewe ulikuwa ukifunga kila wakati. Kama ni somo ya Nabii Daud alayhi salam, unafunga siku moja unafungua nyingine, unafunga siku moja unafungua nyingine. Lazima kufunga kwako mara mingi lazima itakuja kwa Saturday na Sunday. Kama hii mwezi haijaambatana, ama wiki ya kwanza kama haijaambatana, wiki ya pili lazima inaambatana. Utafanya aje? Utafunga. Kwa hivyo kufunga siku ya Saturday hamna shaka, hamna shida. Na hii somo ambayo kwamba hii ya Ashura ambayo kwamba ni mwezi ujao, na hii ambayo kwamba mwezi tuko ndani ya Dhulhijja ni somo ya kuendelea, kila mwaka inakuja. Sasa hii mwaka ikikuwa imekuwa Saturday, na Mtume amesema atakayefunga anasamehewa madhambi ya miaka miwili.
Alafu mmoja akwambie Saturday ni haramu kufunga, utafanya aje? Tumepata hasara, tuko thawabu ya miaka mingapi imetupita? Mbili. Kwa hivyo haiwezekani. Kuna baadhi ya ulama wanaharamisha, basi hawa ulama tunasema hoja yenu ni ndogo, bali ya hoja ya mahadithi ambazo ni mingi sana ndio mingi kuliko hizi hoja ambazo kwamba wanazitoa. Kwa hivyo inshallah taala, Muislamu siku ya kesho ambayo kwamba ni Jumamosi isikupite, funga, sababu ni somo ambayo kwamba ikikuwa ikiendelea na ni somo ambayo kwamba Waislamu wanapata nayo thawabu, na Waislamu wanafunga kwa ajili ya kwamba Nabii Musa alayhi salatu wasalam ndio amepata ushindi kwa siku ya Ashura. Na hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuwekea ya mwezi ujao, Nabii Musa ndiye amepata ushindi. Ya hii mwezi tuko ndani ambayo kwamba ni ya Dhulhijja, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuwekea sisi tunafunga wakati wengine wanasimama Arafat. Hiyo inshallah taala ufafanuzi kidogo inatosha. Sasa tukienda mbele, Mtume sallam asubuhi ya Eid hali anatoka kama hajakula, anakula baada ya sala ya Eid. Naam, na anasema fayakulu, Mtume akirudi nyumbani anakula min adhiyatihi, kwa ile kichinjo yake ambaye amechinja. Anachinja, inatolewa ngozi, alafu kuna nyama nyingine inaiva haraka kama maini ama nini ama nyama yote tu, unapikiwa, unaanza na hiyo bismillah, unakula. Na kama hiyo haujachinja, basi enda unakunywa maji, unakula kama kuna chapati ama ugali umeshajipikia ama chakula nyingine yoyote, basi hiyo ndio unaanza nayo bismillah. Si lazima ati nyama tu unangoja, la. Lakini biidhnillahi taala, kwa hii mwezi ikhwatal iman, kwa vichinjio yetu ambayo kwamba tunachinja, tukumbuke Waislamu na marafiki kwa jumla insha Allah taala. Hadithi nasimuliwa na Ahmad Bara ibn Azib, hadithi ya tano simulia radhiallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, arba'un, wanyama aina nne, la yajuzna fil adahi, wanyama aina nne haifai kuchinjwa. Arba'un, wanyama aina nne, la yujzina ama la yujizna, haifai wala haitosimamia Muislamu kuchinja wanyama kama ile, haitokuwa imemsimamia adhiya yake. Wanyama aina nne haufai kuchinja. Ya kwanza al-aura, mnyama ambaye kwamba hana macho, mnyama ambaye kwamba macho haina ama macho yake ni mbaya. Wakati unanunua uangalie macho pia, uiwekee mkono hivi macho uangalie kama mnyama ule ako sawa, macho yake iko sawa, unafaa kuangalia. Naam, al-aura, mnyama ambaye kwamba macho yake ni mbaya. Na kisha albayinu auraha, na iko wazi kabisa ya kwamba macho yake ni mbaya. Kuna mwingine macho ni mbaya lakini ako sawa, maybe moja ndio iko white imeharibika, macho ingine iko sawa, kifanya hivi na kutoroka. Kama kwa bahati mbaya ama bahati nzuri umepata mnyama kama ushanunua na hauna namna nyingine, biidhnillahi taala Allah atakusamehe inshallah. Lakini mzuri zaidi ni Muislamu kukagua wakati anaponunua mnyama, ukague kwamba mnyama huu ako aina gani, macho yake iangalie. Ya pili, almaridha, mnyama ambaye kwamba ni mgonjwa. Albayinu maradhuha, na ugonjwa yake ni wazi inaonekana, ni mkonde mnyama, yani mnyama huo anakaa yani mbaya. Mnyama kama ni mgonjwa, unajua tuna ngozi yake, unajua tuna style amesimama na vile anakaa. Mnyama ambaye kwamba ni mgonjwa, kichwa inainamisha kichwa, haikui mnyama ambaye kwamba iko active ama iko sawa sawa, ugonjwa yake inaonekana wazi. Wal arja, na mnyama ambaye kwamba ni kiwete. Albayinu dal'uha, na inaonekana wazi ya kwamba mnyama huyu ni uwete wake ni wazi, mguu imeinama ama mguu yake imekunjika. Kwa hivyo mnyama ambaye kwamba vile vile arja, ambaye ni kiwete, Na maybe mguu moja ni fupi, ingine ni mrefu, kwa sababu ya ugonjwa ilimpata wakati ya zamani, basi unaangalia mnyama ambaye kwamba kama huyo haufai kuchinjwa, unafaa kuibainisha. Ya nne, wal ajfaa allati la tunqi, na vile vile mnyama ambaye kwamba mkonde ambaye haitokuletea supu, hautapata naye supu, pia hafai kuchinjwa. Ni mnyama lakini ni bei rahisi, unapata ni 2000, 1500, 1800. Yani ukasema tu, yani badala yani wa family wakae tu hivyo, wacha ninunue hiyo. Na anunua kwa chakula, kwa sherehe, lakini haifai kwa al-adha, kuchinjwa kwa Eid al-Adha. Hatusemi hii mnyama anachinja kwa sababu ya Eid al-Adha, haifai. Lakini kwa mboga sawa, kama umenunua tu kwa ajili ya mboga yako ya nyumbani ni sawa, lakini haingii katika wanyama ambao wafaa kuchinjwa katika al-Eid al-Adha. Hadith inapatikana katika Sahih al-Jami. Je, mnyama akifika mwaka gani ndio unafaa kununua? Lazima iwe mnyama kama huyu unachinja amefika mwaka fulani, muda fulani, miezi fulani. Kama ni kondoo lazima imefika miezi 6. Kama ni kondoo lazima iwe imefika miezi 6. Kondoo inanona haraka na inakuwa haraka kuliko mbuzi ya kawaida. Naam. Na vile vile mbuzi ambaye kwamba nyeupe, mbuzi ya kawaida lazima ifike mwaka moja. Kama ni mbuzi ya kawaida, si kondoo, mbuzi ifike mwaka moja. Kama ni ng'ombe lazima ifike miaka 2. Ng'ombe unahakikisha ng'ombe huyu amefika miaka 2. Kama ni ngamia unahakikisha ngamia amefikisha miaka 5, 5 years. Ngamia ambaye kwamba ina miaka 5 ndio mtu anafaa kuchinja. Huyo ndio amekomaa, huyo ndio amenona, huyo ndio ako sawa sawa, huyo ndio aibu yote amestirika nayo. Kwa hivyo kama ukisema kondoo ya miezi 5 na nusu ama miezi 5, basi haufai kuchinja. Kama unajichinjia mboga ya kawaida sawa, lakini kwa adha lazima imefikisha miezi 6 na imezidi. Kondoo imefikisha 6, miezi 6 na imezidi. Ikizidi kama ni miezi 7, 8, mwaka sawa, hamna shida. Vile ana grow ama anakuwa, ndio nyama yake pia inakuwa. Na kama mbuzi imefikisha mwaka moja na kuendelea ni sawa, si ati mwaka moja peke yake, hapana. Ikifika mwaka moja na inaendelea mwaka miezi 2, mwaka miezi 3, hamna shida, mbuzi sawa. Kama ni ng'ombe kuanzia miaka 2 na kuendelea, kama kuna miaka 2 na nusu, miaka 3 sawa. Ngamia hiyo imefika miaka 5 na kuendelea. Kwa hivyo ikhwatal iman, haya ndio wanyama ambao kwamba mnafaa kuichinja. Mtaifanya nini nyama yake ukishachinja? Fakulu minha, Allah tuambia kuleni kwa haya nyama ambayo kwamba umeichinja. Wa at'imu al-ba'is al-faqir, vile vile mulisheni yule ambaye kwamba akona taabu na mashida na yule ambaye kwamba ni maskini. Unajua maskini ni yule akona doo ya kununua nyama ya kilo 1, 2, 3. Albais ni yule hana mbele wala nyuma. Albais ni mama ameamka asubuhi na hana hata duru moja ya kununua unga ya nusu kilo ama hata kota. Ni baba ambaye kwamba ameamka asubuhi ako na wasiwasi ya kwamba leo familia yake watakula nini, yaani hana chochote, lakini anatarajia inshallah atapata. Na mwenye anatarajia kwa Allah, pamoja na hiyo anatarajia kwa kupata kwa Waislamu wenzake. Anakuja Eid, anasali, akimaliza biidhnillah atajua kwamba kuna mtu mmoja atamuita, jamani, kuja chukua nyama kilo 1, chukua nyama kilo 2. Kwa hivyo sisi ndo tunajuana, kuna majirani, Sino tunajuana, tuko na marafiki, sino tunajuana, tuko na wazee ya kiume na kike, tujuane hali zetu. Na kama we hauwezi avoid kumpa ama kusaidia, umtetee jirani yako, sema enda kwa jamaa fulani, jamani bana, kama kuna nyama ititokea tafadhali bana, kuna mama fulani, usiwasahau, usiwasahau. Enda kwa maimams, mwambie jamani, kuna wamama watatu wanne ambao kama wako hali yao ni mbaya sana siku ya Eid, tafadhali wakumbuke, wacha namba zao. Tasaidia watu kama wale. Allah akileta nusra, Allah akileta chakula, Allah akileta wanyama, watu kama wale hawatakosa, watapata. Kwa hivyo ikhwatal iman, tuwakumbuke siku ya Eid Waislamu insha Allahu taala. Ya mwisho, hadithi ya mwisho biidhnillahi taala, anasema Ata ibn Yasar, sa'alta Abi Ayyub al-Ansari, nimeuliza Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, kaifa kanat, ilikuwaje ad-dhahaya ala ahdi Rasulillah, vichinjo kwa wakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema kana rajulu, mtu mmoja alikuwa yadhahi, alikuwa akichinja bishati anhu, mbuzi moja kwa nafsi yake, wa an ahli baitihi, na kwa familia yake yote. Fayakuluna, wanakula, wayut'imuna, vile vile wanalisha maskini, wanalisha maskini. Tirmidhi na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala amesahihisha. Mtu anaweza kuchinja mbuzi mmoja tu kwa nafsi yake na kwa familia yake, hata kama wanafika 100. Familia yake hata kama wanafika 100, unachinja kwa nafsi yako, kwa familia yako, watoto wako, mbuzi mmoja. Kwa hivyo ikhwata al-iman, wa ala hadha sallu wa sallimu ala man umirtum bis-salat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.